Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Kwa jina naitwa Alhaji Muharram Hamis Pembe, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtekea wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama jambo la pili, tumewaiteni ndugu zetu waandishi wa habari. Lengo letu kubwa ni kuwajulisha na kuwahabarisha kuwa jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa imeandaa tamasha la Kiislamu la Idi Adha au maarufu Idi ya kuchinja. Tamasha hilo ambalo litafanyika katika viwanja vya Dar es Salaam Zoo siku ya Idi ya kwanza katika siku nne za sikukuu yetu ya Idi ya Kiislamu. Lengo letu kubwa la tamasha hilo ni kuweza kuwanusuru Waislamu, jamii ya Tanzania kwa jumla na watu wote. Kama mnavyojua, waandishi wa habari, nyinyi watu wa kijamii na mnashughulika sana na mambo ya habari na mambo mengi mnayajua kuliko sisi ambayo tunayafahamu. Lakini kwa uzoefu wetu kutoka na umri wetu tuliokuwa nao au niliokuwa nao, tunaelewa sana au tunafahamu sana ikifikia kipindi cha sikukuu kama hizi ambazo zinazokuja mbele, watu wengi sana wanaingia katika maasi ya kumuuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ni jambo baya ambalo alimfurahishi na wala alimpendezi Mwenyezi Mungu. Na mashekhe nao wanatuambia katika mafundisho yao, yule mtu ambaye anamuasi, anaasi siku ya Idi au akufanya maasi katika siku ya Idi, basi mtu huyo sawasawa na amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ambayo siku ya hukumu, na yeye anakuja anafanya mambo yake ambayo si ya kweli wala si ya mambo yake ambayo ya kumuuzi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikiwa sisi kama jumuiya ya vijana ya Kiislamu tumeona tuchukue fursa hii kwa kuweza kuweka tamasha hili la Idi. Lengo letu ni kuwaondoa watu sasa kule katika pilika pilika zingine za kidunia za kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu, za kwenda kumkera Mwenyezi Mungu, na kuja moja kwa moja sasa katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu akiyafanya ataafikia na atayapenda katika mwezi huu, katika siku hiyo ya sikukuu. Ndio maana tumeweka tamasha lile la Kiislamu ambalo litajumuisha michezo ya aina mbalimbali pamoja na burudani. Sasa huyo mtu mwingine atakayeenda katika jambo lingine, hiyo itakuwa sasa ni ushetani wake tu na maasi yake mwenyewe yamemzidi, yani kupita maelezo. Lengo letu sisi ni kuwaokoa sasa watu wasiingie katika maasi, na kama mnavyojua siku za nyuma tushawahi kushuhudia vijana wameingia katika disko toto, wamekosa hewa, wamekufa. Wengine wameenda kukoga baharini, wamezidiwa na maji, wamekufa. Na wengine tunaona siku za Idi wanakodi magari, wanakwenda huko wanafanya mapikiniki, baadaye wanakuja wanafanya mambo machafu. Kwa hiyo mambo yote haya mabaya siku ya Idi mkiyafanya, basi Mwenyezi Mungu huwa yanamkera. Tumeamua tufanye hiyo Dar es Salaam Zoo kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza, kuna eneo kubwa, na pili, kuna michezo ya aina mbalimbali. Ile zoo yenyewe peke yake automatic ya Dar es Salaam Zoo ina eneo kubwa na ndani mle kuna michezo. Kwanza watu watapata fursa ya kuwaona wanyama, ya kushuhudia wanyama wa aina mbalimbali. Kuna simba, kuna chui, kuna simba mkubwa kabisa sasa hivi lakini ana watoto wengi na watu watashuhudia kucheza na watoto wa simba inaruhusiwa, lakini vile vile watapata bahati ya kuwaona nyoka, chui na wanyama wengine wote na kupata historia zao za wanyama jinsi ilivyo kutoka na wataalamu kule wa Dar es Salaam Zoo. Lakini ziko sehemu salama kabisa za kukoga. Lakini zipo sehemu vile vile za wanyama ambao wa vipando wale kama punda, farasi na ngamia, lakini yako mabembea.
Lakini isitoshe jioni sasa tunafanya tamasha hilo la Eid, ambao kutakuwa na mashindano ya usomaji wa Qur'an, kutakuwa na mashindano ya kusoma mada, kutakuwa na mashindano ya vijana ya kukimbia na zawadi za aina mbalimbali zitatolewa. Na bahati nzuri alhamdulillah, ndugu zetu wa Amana Benki wamekubali kutoa zawadi zote ambazo zitashindaniwa na watapewa vijana ambao watashinda katika mashindano yao. Lakini vile sio kuna zawadi za vijana, kuna chemsha bongo kwa watu ambao watakayekuja, na kuna zawadi zao, kuna kanzu, kuna vitenge, kuna nini na kadha wa kadha. Vile vile kutakuwa na mgeni rasmi, lakini kutakuwa na mabalozi, viongozi wetu wa BAKWATA, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Aradi Musa na mashehe wengine wote wa wilaya watakuwepo. Tutakuwa na viongozi, tutakuwa na wakuu wetu wa wilaya wapya ambao wapo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na viongozi wengine wote watakuwepo. Siku ya kupokea zawadi, basi tutawajulisheni tena mgeni rasmi atakuwa nani na taratibu zingine zote zilizokuwepo. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kuchukua muda wenu na wakati wenu kuja kuunga mkono katika juhudi hizi za kunusuru jamii na kuwaokoa Waislamu na Watanzania kwa jumla, ili wasimwasi Mwenyezi Mungu siku ya sikukuu. Matokeo yake waje Dar es Salaam Zoo kwenda kufurahi, kuona wanyama, kucheza katika mabembea na sehemu zingine zote zilizokuwa salama. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.